Tuanze.
Tunaweza anza, mimi nakusubiri wewe tu.
Ah. Yeah. Dunia tupo tupo tu, tunasaka maisha, yeah. Wazazi wetu kazi hawana, tunasaka maisha, yeah. Tunataka tusaidie jamii, tusaidie marafiki zetu, tunataka tusaidie wazazi, tusaidie wasiojiweza, tunasaka maisha, yeah. Kimziki kikazi, yeah. Hatuna msimamo, yeah. Kuchimba tachimba, yeah. Wazazi mtusubiri, tapanda pole pole, yeah. Mtusubiri, mwana subira. Rajul Malik, Kaka Rama, Ali Best, Sudi Driver, Homie, Ozlem Sultana. Tupo tupo tu, tunasaka maisha, yeah. Wazazi wetu tuchunge, tusubirieni, tunapanda pole pole, mwendo ni pole pole, tutafika pole pole, sisi ni we
Asanteni sana. Ile ilikuwa ni freestyle. Sio kwamba nimeiandaa, hapana, lakini inakuja tu kichwani ile. Maana iko inakuja inapita mara moja kwa moja. Ozlem, niseme tu shukrani sana.
naam, Ushaniwaza, ushaniwaza, kijana ushaniwaza, nakupenda, I love you, I need you, my baby, my baby. Love you.
Okay. Je, ni yeye ama wanamsaidiaga nyumbani? Sasa tuambie wewe ambaye uko nyumbani, sababu tungali bado na Ozlem Sultana hapa hapa. Unaona? Tuko naye hapa hapa, unaona kuna mtu anasema jambo Metalesha, anasema ye dada anajua sana tena, donc tena ila kama ombi langu naweza penda wafanye kitu pamoja na Afra, yani Baba Naro. Ni Espoir Musole kutoka Mufunge Bushira. Msikiaje? Anasema yeye kwamba anaweza penda siku moja kama mnaweza fanya kazi pamoja na Afra. Sijui kama wewe unasikiaje ile kitu.
Yeah, hiyo ni Malik Business ndio itachagua nani naweza nikafanya naye kazi, nani anamiliki.
Okay.
Yeah.
Anasema Sali Richard, anasema uniulizie dada yetu kama ni Marie. Uniulizie kama ni Marie. Anasema ni Sami kutoka Bolode. Nyimbo yake naikubali sana na naweza donc naweza mpata je? Hii inakuwa hatari sasa. Anasema cha kwanza anafurahia nyimbo, lakini alikuwa anapenda ajue kama uko Maria ama kama uko célibataire.
Yeah, siko mariée premièrement.
Au uko Maria, uko célibataire.
Ah, no. Yeah.
Sasa nauliza swali ya pili, kupata naweza kupata vipi?
Yeah, kunipata anitafute kwenye mtandao Facebook Ozlem Sultana.
Kabisa. Ozlem Sultana.
Yeah.
Naweza kama unakuwa unatufuata vizuri sana kabisa nyumbani, na hii ya leo nakuwa naelewa sana kabisa. Ozlem, nizungumzie pia, niulize pia. Nakuwa nauliza sababu leo itakuwa ni maswali na unakuwa unatujibu pia. Kwenye game ya Bukavu kwako wewe kwa sasa, unaweza nipatia wasanii watatu ambao wanakuwa wanaishikilia kabisa mji wa Bukavu kwa sasa?
Yeah.
Ili naweza sema uende hata kwa gospel, uende hata wapi, sijui karaoke, sijui wapi, ina nafasi yoyote ambayo unaitaka, lakini utupatie wasanii watatu ambao kwa sasa kiukweli wanakuwa wanashikilia mji wa Bukavu kwa sasa.
Labda mi ambao nawajua, najua Afande Ready, najua nani La Foudre, ya anafanya karaoke.
La Foudre. Okay.
Mwingine ambaye namjua ni Afande Police.
Afande Police.
Yeah.
Asante. Nipenda pia nijue Sababu kuna watu wanasema mtu anaweza kaimba bila ya kutafuna ganja, sababu inakuwa inatokea pia kwa wasanii fulani fulani.
Yeah.
Wanakuwa kabisa wametumia bangi sana. Sijui haujawahi kuvutisha pia.
No, sijawahi.
Hujawahi vuta?
No.
Kweli?
Yeah.
Tuulize.
Ah, uliza tu.
Tuulize, hujawahi vuta?
Yeah, sijawahi.
Au hata kidogo?
No.
Na kwenye Malik Business tupatie siri kidogo. Kuna watu ambao wanavuta pia?
Ah, jamani, mi sijawahi kuona, sijawahi kabisa.
Kweli?
Yeah.
Sababu kuna wasanii pale na wajua kabisa tunajuana vizuri.
Mm.
Na tunajua kwamba hawavuti.
Yeah.
Wakina Ali Best, wakina Polishes Man na wengine, lakini wewe unajua zaidi yetu.
Yeah. Yeah.
Tupatie siri kidogo, fanye kama vile watu hawatusikii. Tuambie, hawavuti kweli?
Kweli hawavuti.
Kweli?
Yeah.
Ah, usiwafutikie bwana.
Yeah, kweli.
Tuambie kweli, hawavuti?
Kweli hawavuti.
Hawavuti.
Yeah.
Sasa hii mstari wanaitoa wapi?
Ah, kichwani tu.
Hii mstari inatoka wapi sasa kama wanakuwa hawavuti?
Kichwani.
Unajua ni hatari kabisa. Ebana, nizungumzie tu kwamba ni dada yetu Ozlem Sultana ambaye tuko naye tena kwa siku ya leo. Erocube Actus.
Business nyote mko wangapi?